Leo bwana, vijana wangu wametoka shule. Ukiwa wametoka shule njiani wanakuja wanakaribia nyumbani, tuna bwawa moja la kindezi ndezi hapo, kama swamp fulani hivi, karibu na barabara wanamkuta kambale kwenye maji yale, anatoka anaogelea huyo huyo huyo. Jamaa amemkamata bwana, bonge la kambale, unaliona hili? Amemkamata. Sasa ndugu zangu, vipi? Huyu mnaenda kula, mnafanya nini?
Eh, tena kum.
Maki bwawa la kufugia hatuna, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hebu nipeni mkasa, ilikuwaje kwaje mpaka ukambale mmempata?
Sisi tuko zetu tumetoka tu shule, tumefika hapo maeneo ya nje, tukawa tunatembea. Kwa mbali hivi tukasikia maji yale hapo chukuru chukuru kwa nguvu, tukasema nini? Kuangalia hivi tukaona kambale kwanza watatu. Kuna mmoja mkubwa zaidi ya huyu na wengine kuna huyu na walikuwa na wale wenzake. Tukataka kuwakamata. Tukakaa pembeni. Tukaanza tukamkamata yule mkubwa. Yule mkubwa mimi nilivyomkamata akaja akaniponyoka akawa ameteleza akakimbia. Na yule mwingine akabaki huyu. Huyu nikasemaje? Aisha tutumie akili, kuna mbaba akawa anapita akatumulikia taa, sema mkamateni. Sasa tukamtoa tukamweka pembeni.
Kwenye majani akawa anashindwa kuogelea.
Ndio. Ndio.
Okay. Sasa ndugu yangu, hivi vurugu mechi mpaka shati imekaa upande, eh? Purukushani hiyo.
Ndio.
Tunamfanyaje ukambale?
Namna. Namna ndio.
Au vipi? Maana bora kutunzia hatuna. Kwa hiyo tunamnyonga hapa, piga bisu, tunakaranga, tunakula, si ndio?
Eh.
Okay. Hongereni. This is nice.
Asante.
Kwa jamani, leo tuna kitoweo cha kambale hapa. Hata kama ni mmoja huyu tutagawana kidogo kidogo wote tule.